Maisha yako hapa duniani, safari yoyote bila mwelekeo wa kimaisha, hauna kokote unakokwenda. Neno bila matendo yamekufa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hapa duniani, safari ili iweze kuthibitisha kwamba wewe utafanikiwa ni pale unapomkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tuhisi kwamba mafanikio ni picha ambayo tutaanza kuionyesha kwa kufata vitu fulani fulani na kuviweka kwenye maisha yetu. Lakini leo nataka nikuonye na nikwambie kwamba kama unatumia hirizi, hiyo hirizi itakuangusha. Kama unatumia uchawi kwenye biashara, kwenye maisha, huo uchawi utakugeuka. Lazima ujue kwamba Mungu wa mbinguni ndo tiketi namba moja. Laana pekee kubwa ambayo inamuudhi Mungu wa mbinguni unapoiacha njia ya Mungu na kuanza kuabudu miungu wengine. Kumbuka Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo ni Mungu ambaye yuko juu ya uchawi, juu ya uganga, juu ya ushirikina. Yesu baada ya kufa msalabani alimaliza kila kitu. Lazima tujue Bwana yetu Yesu Kristo ndo kila kitu. Ukimtegemea yeye, ukimkabidhi maisha yako, ukitembea bila hofu, chochote kile unachokihitaji hapa duniani unapata. Watu wengi kwa nini tunarogwa? Ni kwa sababu bado tuna mashaka kama Yesu yuko upande wetu. Hatupati muda wa kupitia kwenye maandiko, hatupati muda wa kumuita Mungu kwenye maisha. Lakini Mungu amesema kwamba ukinikaribia mimi na mimi nitakukaribia, ukinitanguliza mimi na mimi nitakutanguliza. Nataka nikuulize hivi kwamba unatumia masaa mangapi kusoma maandiko matakatifu? Ni mara ngapi unatafakari neno la Mungu? Ni mara ngapi unasikiliza mafundisho ya kiroho? Ni mara ngapi unajenga roho yako kuliko mwili wako? Ni kweli unapenda kula, ni kweli unapenda kulala, ni kweli unapenda kusinzia, ni kweli unapenda story, ni kweli unapenda umbea, ni kweli unapenda kuzurura. Lakini hayo yote ni chukizo kwa Mungu na yatakupeleka pabaya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna vitabia tabia ambavyo unahisi ni vya kawaida, lakini vinakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Kama haupendi kuomba, ndugu yangu, itakula kwako. Kama hutaki kukesha, ndugu yangu, ni hatari. Kama hautaki kutumia muda wako kusoma maandiko, ni hatari zaidi. Kama hautaki kusikiliza mafundisho ya kimungu, hiyo ni hatari kuliko maelezo. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunapambana kuombewa, lakini kwa sababu hatuna misingi ya kiroho. Tunapambana tuguswe, lakini kwa sababu hatujaimarika kwenye maandiko matakatifu. Nataka nikwambie hivi kwamba shetani hawezi akakushinda ukiwa na Yesu. Mchawi hawezi akakushinda ukiwa na Yesu. Majaribu hawezi akakushinda ukiwa na Yesu. Nguvu ya Mungu ikiwa imekuzingira, giza linaharibika hata kabla ya kufikia. Watu wengi hapa duniani tunajikuta hatuwezi tukawa majasiri kwa sababu tuna makando kando. Nataka leo chunguza ni makando kando gani ambayo unayo, yaondoe mara moja. Ukiwa na makando kando, hata uombe vipi, sala zako ni kama unapoteza muda. Leo anza kutengeneza na Mungu, anza kuondoa kwenye maisha ambayo hayampendezi Mungu. Mungu ameshaweka wazi kwamba sauti yake ataiziba, macho yake atayaziba, mkono wake ataufupisha. Chochote kile hakitoweza kufikia pale unapokuwa ni mtenda maovu. Nenda ukasoma Isaya 59:1-2 utapata, au Isaya 1:16-17. Maisha yako hapa duniani lazima ujue kwamba safari ya hapa ni ya muda, lakini uzima wa milele ndio kila kitu. Lakini kwenda mbinguni ni rahisi, lakini ukijua mahesabu rahisi ambayo ni kumwamini Mungu na kujitoa kwenye maisha yake 100%. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you in the name of Jesus. Amen. Shalom.